Kwa hiyo kaniambia atanionyesha.
Samira huyo?
Huyo huyo Samira.
Twende huko huko.
Shetani 666.
Wewe nini?
Ni nini?
Wewe nini?
Dada, kuko kuna watu wamekuja na maguo meusi na mekundu dada. Hapa. Wameondoka sasa hivi dada, mimi naogopa. Wakati nakunguta vitu walikuja hapa.
Yaani wewe ni mwongo. Wako wapi watu?
Hamna dada kweli.
Wako hapa.
Walikuwepo hapa wababa wawili wamekuja, mmoja kajifunga kitambaa chekundu, mwingine kavaa maguo meusi matupu. Mimi naogopa dada.
Mama,
Mbona unarudi bila maji mwanangu?
Yaani kilichonikuta kwa kisimani, sitaki hata kukuhadithia. Mara nimekutana na Samira, yaani Samira mshari kupita maelezo.
Sikuelewi, maji hamna, amekauka inakuwaje?
Yaani bwana kulikuwa hakuna maji. Mimi nakiwa pale kisimani eti mimi nachukua tekeo, Samira ikaja kabeba ile funiko, baadaye cha kushangaza kuja kuchukua funiko tekeo langu. Hivi kweli mama? Natoka na pale naenda kwa mjumbe. Naye kaja huko kwa mjumbe, mjumbe cha kuongea hana, anafanya kazi ya kutufukuza.
Yaani imeshakuwa hayo. Yaani unarudi nyumbani bila maji, kisima kachimba mtu mwingine, yeye anakuzia usiteke. Mbona mlikuwa mna ugomvi?
Ndio. Hatuna hata ugomvi. Sasa basi alivyoniambia, kaniambia ni hapa tumetoka kwa mjumbe, nitakuonyesha huko mtaani nitakachokifanya.
Ili sio zuri. Itabidi nimfuate huko. Ni kwao ni wapi? Nibidi nimfuate. Hilo neno sio zuri.
Sawa.
Lakini sasa ngoja niende kwa huyo mjumbe.
Hapa sasa hivi umesema kama sijui kama utamkuta. Labda wewe pengine uende zako kesho, lakini ukisema uendelee umkute vizuri.
Basi sawa. Acha kwa shida.
Warda, nimeshakukataza tabia yako.
Abe.
Na nimeshakukataza kufanya kazi usiku. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Hamna dada kweli, mimi naogopa.
Sasa naona mnanipigia kelele tu hapa.
Dada kweli. Dada kweli watu walikuwa hapa dada kweli, mimi naogopa. Dada kweli kuna watu wamekuja hapa.
Hivi unajua tunafanya kazi, tunachoka, tunakuja usiku basi tupumzike na wewe unaanza mambo yako. Kweli Warda, hivi kweli mpaka lini?
Kweli dada, watu wamekuja hapa wawili wamevaa nguo nyekundu na nyeusi dada. Mimi naogopa.
Sasa sikiza nikwambie, kuanzia leo sitaki kufanya kazi usiku. Inuka tuende ndani.
Sawa ila dada kweli kuna watu wamekuja, mimi naogopa dada.
Twende bwana. Kama tunafanya kazi tuache.
Shetani 666.
Jana ndugu yangu, kitu kinanitatiza sana. Na tokea jana nilikuwa nafikiria sana, lakini sikupatia jibu. Jana hiyo hiyo katika mizunguko yangu niliyokuwa napita, nikakutana watu hao wawili wakanisimamisha. Kibao wananifahamu, lakini sura zao ni ngeni, sijawahi kuziona katika mtaa wangu. Wakaniita, wewe mjumbe? Nikamwambia ndio mimi. Ni wakina nani? No. Sasa mbaya zaidi wanataka eti utumbo wangu.
Hivi bro. Hivi wewe nani anaweza kaa utumbo? Ni watu au ni majini?
Mimi siwafahamu.
Sasa unatakaje utumbo wako afu unajua ni binadamu kabisa?
Sio vile ngeni kabisa. Unajua mimi nakwambia kitu cha serious ndugu yangu.
Mjomba. Kwema lakini?
Hapa kwema, sijui uko ulipotoka.
Ah, nashukuru Mungu kwa wazima wote. Vipi mama yuko wapi?
Mjomba, mama amesafiri toka jana.
Ah, amesafiri?
Eh.
Sasa mbona kidogo inaleta mashaka? Sababu dada mimi alinipigia simu. Ushaona? Akaniambia fanya mpango kama utapata nafasi uje kumwangalia hapa mjomba wako, maana yeye Mihangaiko ni mingi. Ushaona, sasa nashangaa na kuja hapa yeye simkuti.
Amesafiri mjomba wa kweli.
Okay, basi sawa, haina shida. Kwa mimi nipo, basi kila kitu kitaendelea. Sasa mjomba ni mama. Kwa usijali, kwa hapo kuna mama yako.
Haya mjomba, twende ndani basi.
Ah, sawa mjomba. Badilika huko. Ah, bado kidogo nitetee.
Ehe, umenikumbusha kitu. Unajua jana nilikuwa na shemeji yako. Nikafanya pale mwanangu sana tukutane, kuna mambo ya kuongea ya maliza. Sasa kipindi nipo pale bana, kuna tukio fulani lilitokea, ile tukio mwenyewe ndio nashindwa kulielewa. Tukio gani? Tukio aina gani? Kwa sababu kwa tumekaa sasa akakandisha ni nyoka. Unaona ni nyoka, sio kijoka, nyoka. Sasa hatufahamu katokea wapi. Hatufahamu yuko alafu ghafla tu mimi nakumbuka nakimbia na yuko nyuma tena amepotea. Mimi sielewi yani.
Kaka, nafurahi tumekutana tena. Kaka, nakumbuka juzi umekataa kunieleza unaishi wapi. Basi nakuomba twende nyumbani kwetu.
Ili iweje?
Nakuomba twende nyumbani. Bwana, basi panda mgongoni. Nakuomba twende basi.
Ili iweje?
Twende kwa Pauni nyumbani kwetu. Twende.
Ndugu wangu, hii dunia ishaisha. Nikisema imeisha, inamaanisha.
Hebu sikia. Au wewe unasema uwafahamu, si ndio?
Mweli siwafahamu.
Sasa cha kufanya, kwa nini baadaye usiende kwa uongozi wa juu labda? Mfano kwa mwenyekiti, inawezekana labda kwa umepitia kule, yeye akawa anawatambua watu.
Kweli, amenipa watu. Ni sawa sawa kukwambia naye. Kwa hiyo nikafike mara moja kwa mwenyekiti, nieleze hivi.
Leta simu wewe. Pita hapa. Babu, mtoto wa kike anatembea mbele za wanaume.
Kesi.
Leta. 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 Leta.
Tembea chizi wewe, nadhani kila damu akuvamia vamia. Si wengine tushashindikana tangia tumboni kwa wazazi wetu. Wewe vipi wewe? Bwana mtoto wa kiume gani unakuwa ovyo ovyo? Jifanya msela alafu una nywele nzuri umependeza hivyo. Tembea kabla sijakuangamiza. Shenzi. Kamata na uongo uongo, unatembea na zana za nenyewe kisu cha kukatia mboga nyumbani. Nenda kwanza kajifunze kwa watoto wadogo afu ndio uvamie wengine.
Wewe kwa mtoto wa mwanajeshi, pumbavu wewe.
Shetani 666.
Karibu. Jamani, shemeji yenu.
Karibu. Wadi.
Wewe vipi?
Wadi. Wadi. Baby. Baby.
Yule akafanya nini? Wadi, ongea basi, una tatizo gani?
Wewe una tatizo gani?
Unajifanya kibubu, si ndio? Naongea na wewe.
Hivi una matatizo gani wewe? Badala ya kumuuliza mtoto na matatizo gani, unaanza kumwoza wewe bwana wako huko.
Wewe, sijaongea na wewe. Wewe, maswala ni kuja na bwana wangu kujifanya bubu, mimi sitaki mwenyewe. Tumeelewana eh? Tumeelewana?
Beba wewe. Wewe badala ya kumuuliza mtoto na matatizo gani, una kazi ya kuwaza wanaume tu. Si muulize mtoto na matatizo gani kwanza?
Sikia, usinipande kichwani, tumeelewana eh? Kwa hiyo mimi wewe mkubwa mimi mdogo, si ndio?
Sikiliza nikwambie, usijisahau ndani analipa kodi nani, ananunua chakula nani. Sasa ukiendelea na hizi tabia zako, humu ndani utatoka utafuta bwanako huko nje.
Kioo cha shetani.
Wewe nyinyi si ndio mnajifanya wauni wa kijiji?
Afadhali wanangu nimewaona. Nimewatafuta sana.
Chalumwaga, ushafanya maafa mengi sana hapa kijijini na ushaua damu za watu wengi sana, lakini leo nakumaliza.
Mimi bado nakupenda. Mimi bado sijakuchoka, nakupenda mke wangu jamani.
Hapana. Kijana ule hana shida.
Naweka sheria yangu. Kuanzia leo ni mwendo wa kula miogo.
Mtoto wa kiume atakaye kukata tamaa mapema. Pigana mzee. We vipi?
Nilikwambia tukutane katika lile shamba. Ukanikaidi. Sasa leo ninakumaliza.
Unakuja kuleta we mambo ya ajabu. Unamjua kibuyu.
Nitakutia makofi.
Kioo cha shetani.